Mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makubwa sana, ni lazima.
Baba yangu na Mungu wangu uketie mahali pa juu palipoinuka katika kiti cha enzi, ninakushukuru sana Baba kwa ajili ya Jumatano hii njema ambayo Baba umenipa neema ya kukutana pamoja na msikilizaji wangu huyu alfajiri ya leo Baba, nikaweze kuzungumza ule ujumbe wa kinabii ambao Bwana ameweka ndani yangu. Nakushukuru kwa ajili ya baba huyu, nakushukuru kwa ajili ya mama huyu. Naomba Baba mapenzi yako yakapate kutimizwa hapa duniani kama uko mbinguni. Baba yangu, ninaomba mapenzi yako yakapate kutimizwa juu ya mtu huyu hapa duniani kama ilivyo huko mbinguni. Ukajitwalie utukufu we Mungu mwenye nguvu. Neema yako Baba ikawe juu yetu. Ukazungumze nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, Jumatano hii ya leo Mungu ameweka ujumbe wa kinabii ndani yangu. Nami kabla sijasema ujumbe huu, ningependa niwakumbushe watu wa Nachingwea. Kesho kutwa Ijumaa, Jumamosi na Jumapili tutaenda kuwa na semina ya neno la Mungu katika eneo hili la Nachingwea. Tutakuwa na semina ya neno la Mungu katika ukumbi wa kwa Kanindo. Ukiwa unatoka roundabout ya Nachingwea mjini, shuka na barabara hii ya kuelekea Masasi, kwenye hili soko la Mbagala kushoto hapa upo huu ukumbi. Hebu karibu tuje tujifunze neno la Mungu. Hii ni semina kwa ajili ya watu wote. Haibagui dini, haibagui dhehebu. Hujawahi kunisikia nikibagua dhehebu la mtu katika vipindi vyangu ambavyo nimekuwa nikifundisha mahali hapa. Na Mungu amenipa neema hii ya kuwahubiria watu wote. Kwa njoo tuje tule na kunywa. Lakini tutakuwa na maombi na maombezi kila siku, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Ijumaa na Jumamosi semina itakuwa inaanza saa 9 alasiri. Ile Jumapili tutakuwa na ibada asubuhi. Halafu jioni nitakuwa na darasa maalumu kwa ajili ya waombaji. Tutakuwa darasa maalumu kwa ajili ya waombaji. Mungu ameweka ujumbe ndani yangu kwa ajili yao. Ameweka ujumbe ndani yangu kwa ajili yao. Hivyo ninakuomba wewe mtu Nachingwea, njoo tuje tujifunze neno la Mungu. Njoo tuje tusimike hiki kitu ambacho kitaweza kutusaidia ndani yetu kutembea nacho. Watesalonika wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13 mpaka 18. Hapa ndipo ambapo Mungu ameweka ujumbe wa kinabii kwa ajili yako katika siku ya Jumatano ya leo. Andiko anasema hivi: lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine walivyo wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia hao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuka kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Msikilizaji wangu, haya ni maneno ya matumaini ambayo hata Roho Mtakatifu mwenyewe anasema tufarijiane kwa maneno hayo. Tunapozungumza habari ya kufufuka, tunapozungumza habari ya kufa na kufufuka, hatuzungumzi habari ya uchuro, tunazungumza uhalisia wa maisha ambayo yako mbele yetu, kwamba hakika tutakufa na kwamba hakika tutafufuka. Tutakufa na kufufuka lini? Mimi hilo sijui. Mimi sijui wewe utakufa na kufufuka lini. Mimi sijui nitakufa lini. Sifahamu. Kifo bado kimebaki kuwa ni siri ya Mungu. Kifo ni siri ya Mungu. Kifo changu mimi ni siri ya Mungu. Kifo chako wewe msikilizaji wangu ni siri ya Mungu. Hivi ndivyo ambavyo jana nilikuwa nazungumza juzi kwamba kuna vitu Mungu ameviweka kwenye ratiba yake. Ni bahati mbaya kwamba mimi sijui ratiba ya Mungu kwa ajili ya kifo changu. Lakini pia hakuna mwanadamu anayejua ratiba ya kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye mwenyewe alipokuwa hapa duniani kibinadamu Anasema alikuwa hajui kama alikuwa hajui ratiba ya kurudi kwake tena kuja kulinyakua kanisa kibinadamu. Sema hii ilikuwa ni siri ya Mungu Baba. Ni siri ya Mungu Baba ambaye anatamani watu wote waokoke, ambaye anatamani wewe msikilizaji wangu unayenisikiliza ambaye hujaokoka, anatamani uokoke. Anatamani uokoke ili utakapokufa, utakapofufuka, ufufuke katika ule uzima wa milele. Ufufuke katika ule ufufuo ambao utakuwa katika ule uzima wa milele. Sasa Mtume Paulo anasema basi tusiache kuzijua kwa habari ya wale waliolala, ili na sisi tusije tukawa kama watu ambao hatuna matumaini. Jua msikilizaji wangu, watu walio ndani ya Kristo hata wakifa watu watakuwa wanalia kwa sababu, lakini ndani yao wana matumaini. Watakuwa wanalia, ndani yao wana matumaini. Wanajua huyu ambaye wanamtumikia kwamba pamoja na kufa atawafufua siku ile ya uzima, siku ile ya ufufuo atawafufua. Kwa hizi ni habari ambazo tunapaswa zitutie moyo ya kwamba kweli tutakufa, tutalala, tutalala. Huwa napenda kuambia watu walio ndani ya Kristo hawafi, wanalala, sababu Kristo atakuja kuwafufua, atakuja kuamsha kutoka katika wafu. Hiki ni kitu ambacho tunapaswa kukifahamu sana kama watu ambao tumejitoa kumtumikia Mungu. Uhai wetu uko mikononi mwa Mungu. Ngoja niseme maneno haya. Wagalatia sura ya pili. Wagalatia sura ya pili mstari ule wa 20. Anasema, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai. Wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Haleluya. Msikilizaji wangu, uzima wetu tulio nao, uhai wetu tulio nao umeficha ndani ya Kristo. Unaweza ukaniona mimi naishi, lakini sio mimi naishi, bali ni Kristo ndiye anaishi ndani yangu na mimi ndani yake. Kwa hiyo uzima nilio nao ni uko ndani ya Kristo na Kristo yuko ndani yangu. Mimi niko ndani yake na yuko ndani yangu. Uzima wangu umefichwa ndani ya Kristo. Kwa hiyo sio sisi tunaoishi, na kwa kuwa tumejitoa kumtumikia yeye, tujapokufa atatufufua kutoka katika wafu siku ile atakapokuja kutufufua. Msikilizaji wangu, hebu maneno haya yakutie nguvu, yakutie wivu wewe ambaye umejitoa kumtumikia Mungu, ya kwamba iko siku ambayo Kristo atakuja kutufufua atakapokuwa tumekufa. Atakuja kututoa katika wafu, maana tumejitoa kumtumikia yeye. Hebu jitoe mbele za Mungu. Jitoe mbele za Mungu, msikilizaji wangu, kumtumikia Mungu huyu aliye hai. Jitoe kumtumikia Mungu ili ujapokufa akakufufue siku ile ya mwisho. Na kuombea, hebu jitoe kumtumikia huyu Mungu mwaminifu. Jitoe na kusi. Jitoe katika jina la Yesu kumtumikia huyu Mungu aliye hai. Na kuomba ujitoe. Utaiona neema ya Mungu jinsi ambavyo ataweza kukusaidia kutulia katika pendo lake ili ukaendelee kufanyika baraka. Akutumie ipasavyo hapa duniani. Akutumie ndugu. Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 20 na 21, maandiko matakatifu anasema hivi: kama vile nilivyotazamia sana na kutumaini kwamba sitaaibika kamwe, bali kwa uthabiti wote kama siku zote na sasa, vivyo hivyo Kristo ataadhimishwa katika mwili wangu, ikiwa ni kwa maisha yangu au ikiwa ni kwa mauti yangu. Kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Ila ikiwa kuishi katika mwili kwangu mimi ni matunda ya kazi, basi nitakalolichagua silitambui. Ninasongwa katikati ya mambo mawili, ninatamani kwenda zangu nikae na Kristo, maana ni vizuri zaidi sana, bali kudumu katika mwili kwahitajiwa zaidi kwa ajili yenu. Nami nikitumaini hayo, najua ya kuwa nitakaa na kudumu pamoja nanyi, ili mpate kuendelea na kufurahi katika imani, hata mzidi kuona fahari katika Kristo Yesu juu yangu kwa sababu ya kuwapo kwangu pamoja nanyi. Mtume Paulo alikuwa akijaribu kuwatia nguvu, akiwafariji watu wa kanisa la Wafilipi, jinsi ambavyo ya kwamba aidha mauti au uzima wake ni kitu cha faraja mbele za Mungu, ni kitu cha faraja.
Anasema kabisa kwamba kufa ni faida, maana mtu akifa ambaye yuko ndani ya Kristo anaenda kuketi pamoja na Bwana. Ni tofauti na mtu ambaye huna Kristo, ukifa hutaenda kuketi pamoja na Kristo. Lakini pia ni vizuri sana ukajua ya kwamba ukifa hukumu yako inatokea hapo hapo. Hakuna kuombewa kwamba unaweza ukafanyika kuwa mtakatifu. Nisikilize vizuri msikilizaji wangu. Usijidanganye kwamba ukiombewa utaweza kuepuka ile hukumu ya Mungu. Hakuna. Baada ya kifo huwa ni hukumu, maandiko yanasema hivyo. Hivyo wewe ukifa katika dhambi utahukumiwa katika dhambi. Hata kama maaskofu wote, wachungaji wote, watumishi wote wa Mungu duniani wakisimama kukuombea, ulikuwa mwenye dhambi, utahukumiwa vivyo hivyo. Hakutakuwa na msamaha hapo. Ndio maana tunahitaji kuokoka tukiwa hapa duniani. Tunahitaji kumtumikia Mungu tukiwa hai hapa duniani. Tukifa hatuna nafasi tena ya toba. Hatuna tena nafasi ya toba. Msikilizaji wangu, tunaishi kwenye kipindi cha neema. Ni kipindi ambacho tunapaswa kumtumikia Mungu aliye hai. Tunapaswa kujitoa kumtumikia Mungu mwaminifu ili akaweze kutuhesabia haki. Tunapomwamini Yesu, tunahesabiwa haki kwa ajili yake. Tunahesabiwa haki kwa damu yake. Tunahesabiwa haki kwa imani iliyoko ndani yake. Hebu ndugu yangu, ninakusihi katika jina la Yesu, jitoe, jitoe, umwamini Yesu, umwamini Yesu, uepuke hii hukumu ambayo iko mbele yako. Uepuke hii hukumu. Utawezaje kuepuka adhabu hii? Utawezaje kuepuka hukumu hii? Ninakuomba jifunze, jitoe, jitoe leo, umwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mwamini leo Bwana Yesu. Ukifa hakuna majadiliano. Maandiko yanasema baada ya kifo ni hukumu. Na kukumbusha mtu anachingwea, kesho kutwa Ijumaa, Jumamosi na Jumapili tutakuwa na semina ya neno la Mungu. Semina hii itafanyika katika ukumbi wa kwa Kanindo. Ukiwa unatoka na roundabout ya Nachingwea mjini, unashuka na barabara hii ya kwenda Masasi, hapa karibu na soko la Mbagala, jirani kabisa hapa kuna ukumbi unaitwa ukumbi wa kwa Kanindo. Hebu njoo. Kila siku Ijumaa na Jumamosi tutakuwa tunafanya semina yetu kuanzia saa 9. Ile Jumapili tutakuwa na ibada asubuhi, semina yetu itakuwa ya asubuhi. Jioni nitakuwa na darasa maalum kwa ajili ya waombaji. Njoo tuje tumtafute Mungu. Njoo ule. Maombi na maombezi yatafanyika kwa watu wote pasipo kujali dini wala dhehebu la mtu. Njoo, Mungu atakuhudumia. Mungu atakuhudumia. Semina maalum kwa ajili ya watu kufunguliwa kutoka kwenye vifungo mbalimbali. Njoo, Mungu atakuhudumia. Mimi ni mtumwa wa Kristo Shagiru wa Shagiru. Ninapenda nikutakia baraka za Mungu katika Jumatano hii ya leo. Mkono wa Mungu ukakuangazie, ukabarikiwe katika kila kazi ya mikono yako unaenda kuifanya katika siku ya leo. Kama utakuwa na jambo lolote unatamani kusema nami, 0758443873, 0758443873 au 0786969273, 0786969273. Mungu wangu aliye hai akubariki.